Tuambie uwe na Jumapili njema. Salimia watu wawili watatu, wape Jumapili njema. Na Jumapili. Haleluya. Wawishi Jumapili njema, Jumapili njema. Haleluya. Haleluya.
Kama wewe. Oh, shataya la makanda rabo shatata. Lehisa veni ya makanda parada shahina. Rehisha ya mama koyada. Unaweza Bwana mabwana. Unaweza mambo yote mfalme wa falme. Oh, sante Bwana Yesu. Radesha himanda rabashata yaba. Helia makanda rabosheke. Sante Bwana. Thank you Lord. Oh yes. Ndio Bwana. Shataya baradish. Korabasheke ni mahanda. Oh, Baba. Unaweza, unaweza kufanya. Ashataya baba kataya laba shataya. Oh yes Lord, no matter what, you are able, you are able Lord. Samakata rabosheke. Aya makanda raba shahina manda. Yes. Oh, oh, unaweza. Yes.
Unaweza kufanya,
Ah, unaweza.
unaweza
Ay, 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 ay. Mambo yote yaliyowashinda wanadamu kwako yanawezekana.
kutenda mambo
Mambo makubwa, mambo
Mambo yale mambo makubwa unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda yale mambo makubwa unaweza Yesu, mambo makubwa unaweza Yesu, yale mambo makubwa unaweza Yesu. Inua mikono yako juu, mtukuze Mungu, muadhimishe yeye. Liinue jina lake takatifu, kwa maana yeye anayaweza yote. Yale yanayoshindikana kwa wanadamu, yeye aliye Mungu wetu anayaweza yote. Leo hii yuko mahala hapa ili yakutendee yale yaliyokosa majawabu kwa mikono ya wanadamu, yale yaliyokutaabisha kwa muda mrefu, yeye anayaweza yote. Mshukuru yeye, mtukuze yeye, liadhimishe jina lake takatifu, kwa maana yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena yeye ndiyo mwisho wa yote. Rama sheke katarabo rima redederebo sheke ya makata. Baba, nalihimidiwe na kutukuzwa jina lako, wewe uyawezaye yote, ndilo jina lako, mfalme wa wafalme. Kwako wewe tumekuja, mwenye majawabu ya kila mwenye mwili, kwako wewe tumekuja, usiyejua kushindwa na jambo lolote, kwako tumekuja. E Bwana, acha kutokea mahala pa kiti chako cha enzi, Mungu mwenye enzi yote. Hivi ndivyo ambavyo nasimama katika madhabahu yako, nami nakusihi e Bwana, macho yako yafumbuke upate kuona kusanyiko hili. Wake kwa waume tumekuja, tumekusanyika mbele zako Bwana. Tumekosa majawabu kwa mikono ya wanadamu. Yako mengi yaliyotutweza nguvu, yako mengi yaliyotuzidi nguvu. Kwako tumekuja mchana huu wa leo, ili wewe upate kushughulika na yale mambo makubwa na magumu tusiyoweza. Kwako tumekuja. Pokea sifa, pokea wewe shukrani, pokea wewe utukufu ustahilie. Mungu mwenye enzi, nani kama wewe? Twende wapi tukapate msaada? Kwako wewe tumekuja, mwenye majawabu yetu yote. Kwako tumekuja Bwana, nami nakusihi siku ya leo usimpite awaye yeyote ambaye yuko katika malango ya nyua hizi. Bwana, simama tena kwenye neno lako, wewe uliyeweka agano nasi katika mlima huu, nao kanena ya kwamba mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Acha iwe ya kwamba mabaya yoyote yaliyoandama watoto wako, hata yakapiga kifua chake yakaingia naye katika malango ya nyumba hizi leo hii, e Bwana, na iwe ukomo wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu uliye mwema, chukua tena kila nafasi na fursa yako, nena nasi tena kwa kiwango kingine, tuhudumie katika upekee wake siku ya leo. Tuko tayari tena e Bwana kukusikia wewe, kukusikiliza na kukuelewa yale yote ambayo umekusudia kunena nasi tena siku ya leo. Nami mtumishi wako tena kwa mara nyingine Bwana, najitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Nitumie tena kama chombo mikononi mwako. Tumia tena kinywa hiki cha damu ulichokifanya wewe kwa udongo. Bwana, nena na kusanyiko hili, yapitishe yale yote yaliyo makusudi yako.
ambayo wewe mwenyewe umekusudia kunena nasi kupitia kinywa hiki. Baba, yote yanapotendeka ni ili wewe upewe utukufu kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu wakati huo ukikaa taratibu katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ninasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Ni uzuri ulioje tena kuwako nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo, siku ya Bwana, ili Mungu mwenyewe apate kutuhudumia tena kwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nami nichukue nafasi hii vile vile kumshukuru Mungu kunipa tena nafasi nyingine ya kusimama katika madhabahu yake hii takatifu, ili niweze kunena na kusanyiko lake ambalo leo hii yeye mwenyewe ndiye mwenyeji katika kusanyiko hili, nami ananitumia kama chombo tu mikononi mwake. Na namwamini Mungu ya kwamba tegemea kukutana na mguso wa Mungu kwa siku hii ya leo, na Mungu atakuhudumia na hautaondoka kama ulivyokuja. Haleluya. Nikupongeze vile vile kwa kuwako nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo. Wewe ambaye unatambua wazi kabisa ya kwamba majawabu ya mahitaji ya maisha yako hayapo katika mkono wa mwanadamu awaye yeyote, ila uko katika uweza wa Mungu peke yake, bila kujali hali ya mambo, bila kujali ya kwamba nani amesimama katika madhabahu hii. Umekuja ukitarajia kukutana na Mungu wa madhabahu hii. Na mimi ninamwamini Mungu ya kwamba utakutana naye katika kiwango kile kile, na kwa imani ambayo umejenga kwake siku hii ya leo utakutana naye katika jina la Yesu. Haleluya. Niwashukuru walinzi wa madhabahu kwa kunipa tena nafasi nyingine kusimama siku ya leo. Na mimi ninapohudumu kama hivi mkiwa mmekaa hapo, ninahudumu nikiwa nimejiamini kwamba nimesimama katika mabega yenu. Kwa maana hiyo nitaenda kwa namna ya wepesi. Mungu mwema awabariki sana sana. Haleluya. Haleluya. Na Mungu amenipa ujumbe siku hii ya leo, ujumbe unaosema kuivunja nguvu ya kaburi. Kuvunja nguvu ya kaburi. Kaburi lina nguvu, na kaburi ni moja ya kitu ambacho huwa hakijuaji kusema kwamba imetosha. Inameza kila kinachotamaniwa katika macho ya wanadamu, inayameza. Kaburi halijawahi kushiba na halitakaa lishibe. Lakini leo hii Mungu amekuleta katika madhabahu hii siku hii ya leo, katika nyua hizi, ya kwamba anataka usimame katika nafasi yako ili uivunje kila nguvu ya kaburi. Haijalishi imemeza nini katika maisha yako. Wakati mwingine mtu anaweza akauliza kwamba hiyo nguvu ya kaburi naivunjaje sasa kama kaburi imemeza? Unaweza ukawa ni mtu ambaye unatembea, lakini yako mengi katika maisha yako ambayo yamemezwa na kaburi. Unatembea kwa jinsi ya nje, unaonekana ni mtu ambaye umependeza kwa jinsi ya macho, lakini ndani yako uko mtupu. Kila hazina zilizo njema ambazo Mungu ameweka ndani yako, kaburi limeyameza. Ikiwa ni afya yako, inawezekana kaburi imemeza. Ikiwa ni ndoa yako, kaburi imeyameza. Elimu, kaburi imemezwa. Kila kilicho kizuri ambacho Mungu ametupa sisi kuvimiliki na kuvitawala na kuvitumia katika maisha yetu kwa siku tunazoishi hapa duniani, kaburi limeyameza, na unatembea ukiwa mtupu. Lakini siku hii ya leo Mungu anaenda kuivunja hiyo nguvu ya kaburi, na kila kilichomezwa katika maisha yako leo hii, kaburi likiisha kuvunjwa, lazima kiyatapike yote. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Luka, Mathayo sura ile ya 27, mstari wake ni ule wa 45, tutasoma mpaka ule wa 53. Kitabu cha mwinjili Mathayo Sura ya 45 mpaka 53. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Masaa matatu hayo. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Hiyo ni dhihaka. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Leo kwenye kambi yao patatetemeka, na miamba iliyoshikilia mema yako itapasuka. Hakuna kitakachosalia kwenye makaburi yao. Mema yako yote leo yatakurejea. 53, 52. Makaburi yakafunuka. Sema kaburi leo lazima lifunuke. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Hakuna kitakachosalia kwenye makaburi yao ya uovu. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Haleluya. Leo lazima uingie mji wako mtakatifu. Kila namna ya misiba walioileta katika maisha yako, leo hii Bwana anasema makaburi yote yatafunuka, na kila kilichowekwa humo kitatoka nje, hakitasalia. Haleluya. Na ukisoma hii mstari ya juu kidogo, moja ya hawa adui ambao mara nyingi wanayameza mema yetu, wanadhihaka na wanadharau. Wakifanikiwa kukamata chochote katika maisha yako, wanajua kabisa ya kwamba huna nguvu tena ya kupambana nao. Wanacholeta zaidi ni nini? Wanachokifanya ni kuendelea kuleta dhihaka katika maisha yako. Ndivyo walivyosema kwa Yesu. Wakasema, ngoja na tuone huyo Eliya kama atakuja kumsaidia. Wao walifikiri wanamuita Eliya, kumbe hawakujua kwamba wanamuita Mungu. Leo hii watajua kwamba unayemuita ni Eliya au ni Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakiisha kuchukua mema yako, wanakuletea dhihaka, na dhihaka kwa mtu ambaye hajui kupambana na tabia ya dhihaka au kuletewa dhihaka, unaanza kunyong'onyea. Na mpendwa, acha nikwambie, ukiwa unapambana na adui yeyote, awe ana nguvu kukushinda wewe au hana nguvu. Unajua si kila adui mwenye nguvu inayokushinda. Kuna adui anaweza akakujia ukapigana naye na ukamshinda, na kuna anayekujia na kupiga na kushinda. Wote wanaitwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu huyu tunayemtumikia, hakuna adui yeyote anaweza kukushinda nguvu. Kama alikuvizia akaweza kuyachukua mema yako, leo hii Bwana anasema ya kwamba kaburi hilo lililoyameza mema yako litayatapika. Na kwa maana hiyo, kama walikuletea dhihaka na dhihaka ile ikakufanya wakati mwingine ukaanza kunyong'onyea na kujidharau ya kwamba kama wameyachukua mema yangu na bado wanaendelea kunidhihaki namna hii, kwa maana hiyo siwezi kuwashinda. Nataka nikwambie hao wamekosea. Mungu tunayemtumikia katika madhabahu hii ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu huyo huyo ambaye tunamsoma katika kitabu cha Mathayo Hii mistari tuliyoisoma hapa, yale yaliyotendeka kwa Yesu ndiyo yatakayotendeka siku hii ya leo. Na acha nikwambie, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye tulioamua kumwandama, ni limbuko kati ya walio hai. Nataka nikwambie, kama yeye alishinda kifo, kaburi na mauti, kaburi lilishindwa kumzuia. Kaburi lile ambalo lilishindwa kumzuia Yesu, Yesu akachukua funguo za kuzimu akainuka nazo. Nataka nikwambie, hakuna kaburi litakaloendelea kushikilia mema yako. Hakuna kaburi lolote ambalo litakuwa na uwezo wa kuendelea kushikilia. Sikia, haina maana ya kwamba ukiwa na Yesu au ukiwa kwa Mungu adui hawezi kukupiga. Acha nikwambie, ili uwe mshindi lazima upigane vita. Na katika kupigana vita usije ukafikiri kwamba kwa sababu unamshinda adui yako kwamba yeye hajakupiga. Kwa wale wapenzi wa ndondi watakubaliana na mimi. Unaposikia ameshinda kwa knockout, haina maana kwamba yeye hakupigwa. Alipigwa, lakini mwisho wa mchezo yeye alishinda. Ndio maana hata Yesu hawakushindwa kumuua, walimuua na wakamzika. Na baada ya kumzika, kaburi likafumbua kinywa chake akafufuka. Ili nini? Kudhihirisha uweza wa Mungu jinsi ulivyo. Fikiri kama Yesu angeacha kufa leo hii, mimi na wewe pengine tusingekuwepo hapa. Kwa nini? Kwa sababu asingefufuka. Na kama asingefufuka leo hii, wewe ungekombolewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliruhusu Yesu afe ili akiisha kufa na akazikwa, nguvu iliyoko ndani yake ambaye ina nguvu kushinda nguvu za kaburi, kaburi lifumbue kinywa chake na Yesu aondoke. Na kwa maana hiyo nataka nikwambie, adui Mungu ameruhusu mema yako wakati mwingine yamezwe na adui, ili anaporuhusu kaburi lifumbue kinywa chake liyameze, uweze kumtukuza na uweze kujua jinsi yeye alivyo na nguvu kuliko ni adui zako. Acha nikwambie, hakuna ushuhuda bila dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushuhuda bila dhoruba. Ili uweze kusema Mungu wangu anaweza, ni lazima ueleze anaweza kwa lipi. Lazima ueleze kwamba ni lipi lililokushinda wewe yeye akayaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu, mema yako kumezwa na kaburi haina maana kwamba Mungu alikuwa hayupo. Mungu aliruhusu hayo yote ili anapokutetea na ili kaburi linapofungua kinywa chake kuyaachilia mema yako, uweze kuyatangaza matendo makuu ya Mungu ambayo amekutendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kaburi likafunguka, ikainuka miili ya watu wengi walio hai, na baada ya kuinuka wakaingia katika mji mtakatifu. Haleluya. Namaanisha nini? Mema yako yakisha kuwa katika kaburi, huwa si unajua kaburi huwa alipokea kitu kilicho hai. Kaburi linapokea kitu kilichokufa. Aliyaua mema yako afu akaingiza kwenye kaburi lake. Tunaposema kwamba tunavunja nguvu ya kaburi, tunachoenda kukutoa kule sicho kile ambacho adui alikiua akaingiza kwenye kaburi lake. Kinachoenda kutoka huko saa ni kitu kizima. Maandiko yananena ilinuka miili iliyo hai. Ina maana ilizikwa ikiwa hai. Kwa maana hiyo Mungu anao uwezo wa kufufua vile vilivyokufa. Na kwa maana hiyo ndo maana hata Yesu mwenyewe ndiye wa kwanza kufufuka, kukudhihirisha ya kwamba hata kama adui atayaua mema yako kwa kiwango gani, Mungu aliye hai anao uwezo wa kuyafanya kuwa upya tena, wa kuyafanya kuwa hai tena, na kisha kuwa hai, yanapokuja kwako yanakuja yakiwa matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayaji yakiwa yamekufa tena, yanakuja yakiwa matakatifu. Na kwa maana hiyo namtukuza Mungu kwa kufufuka kwa Yesu, kwamba hakuna chochote ambacho kitasalia kwamba kitamshinda Mungu. Kama waliruhusu Yesu akafufuka, nini ambacho kitashindikana kwako wewe kufufuka au kufufuliwa?
Ilitakiwa wamzuie Yesu asifufuke, lakini maandiko yanasema jiwe kubwa halikuweza kumzuia Yesu asifufuke. Kwa maana hiyo, kama walisinzia Yesu akafufuka, usingizi ule ule utawapata mara saba zaidi, na mema yako yote yataondoka kwenye lile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amekuleta umbali huu siku hii ya leo ili yale yote ambayo adui ameyameza, kama ni afya yako umehangaika nayo kwa muda mrefu, inawezekana ndoa yako imekuwa na mafarakano yasiyokoma, sikia, hayo yote ni adui ameyameza kwenye kaburi. Leo Mungu amekuleta mahala hapa ili ukutane na nguvu ya madhabahu ya msalaba, na kila chochote kilichomezwa na kaburi kufufuliwa lazima kifufuliwe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 10 mstari ule wa 24 mpaka wa 27. Makaburi hapo yana mengi. Hata ukibebeshwa mzigo ambao huwezi kufika nao, kila ukitembea ufiki mwisho, umebeba mzigo tu, hilo kwako ni kaburi. Ni kaburi limekushikilia. Ndio Isaya sura ya 10 mstari wa 24 mpaka wa 27. Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi: enyi watu wangu mkaao katika Sayuni, msiogope Ashuru. Kwenye Sayuni weka mji wa Bwana, alafu usimwogope adui, kwa sababu hata kama anazo nguvu hawezi kushindana na Mungu wetu. Ingawa akupiga kwa fimbo, mapigo lazima uyapate, na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri, maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma. Sema, hata kama amenitaabisha, hata kama amenipa yale mateso ya Kimisri, bado kitambo kidogo, na kitambo kidogo ndio saa hii. Haleluya. Ghadhabu itakoma na hasira yangu itageukia kuwaangamiza. Sema, Bwana, siku hii ya leo acha ghadhabu yako iwageukie watesi wetu, wale wote walioyameza mema yangu, ghadhabu yako iwageukie, iwageukie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa sikia, ghadhabu ya Mungu ikiwageukia watabaki kuwa salama? Fikiri kama wanadamu ambao kila wanachokifanya wanawezeshwa na Mungu. Nchi hii inaweza ikapigana na nchi nyingine na ikaangamiza kila kilichopo kwenye hiyo nchi, vyote vikawa kama udongo. Mungu akiingia kazini na kuwaje? Fikiri hapo ni wanadamu tu, kwa sekunde chache au masaa kadhaa gorofa linashuka chini linakuwa vumbi tupu. Sasa Mungu anakuambia kwa ghadhabu yangu nitawageukia. Hiyo ghadhabu ya Mungu ikiwageukia, mpendwa, acha nikwambie, kilio chako ni lazima kikome. Haleluya. Na Bwana wa majeshi atamsha mjeledi juu yake kama vile alivyopiga Midian karibu na jabali la Orebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua kwa namna ya Kimisri. Yaani mapigo yale waliopigwa Misri yatawapata wao. Tena itakuwa katika siku hiyo ambayo ndio leo, mzigo wake utaondoka begani mwako. Haleluya. Ngoja nirudie kidogo, kuna mtu hajanielewa, kuna mtu hajanisikia. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako. Sikia, ile mizigo waliokubebesha, kila unachokijua kwamba adui, sijui kwa upande wako unajisikiaje mwili wako, mwilini mwako, inawezekana uko hapa lakini unasikia unaumwa, na inawezekana umeenda hospitali, umepima, vipimo vinasema una ugonjwa fulani. Hiyo ni mizigo ambayo adui ameiweka. Bwana anasema itakuwa katika siku hiyo, Na mimi nimesimama katika madhabahu yake hii yenye mafungamano na madhabahu ya msalaba kule mbinguni, kwambia siku hiyo ndio leo. Anasemaje ya kwamba siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta gani unatiwa siku hii ya leo? Ni yale maombi tunayoenda kuyaomba hapa. Maombi tutakayoomba siku hii ya leo, hakuna nira itakayobaki katika shingo yako, hakuna mzigo wote ambao hao watumikishaji wa Kimisri wamekuwekea wewe ambayo itabaki katika maisha yako. Haleluya. Nasikia hayo yote nimeyajumlisha katika kundi linalosema ni kaburi, kwa sababu kitu chochote kilicho kiovu hakistahili kukaa katika maisha yetu. Kwa maana hiyo, kama ni mizigo wametubebesha, hiyo mizigo kwetu tunasema ni kaburi, na hiyo nguvu ya kaburi leo hii ni lazima ivunjwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atukuzwe kwa ajili ya siku hii ya leo na kulileta somo hili. Najua kabisa ya kwamba hakuna ambaye hapa tulipo, acha nikwambie, kama huna adui we bado hujaanza safari ya wokovu. Yaani kama uko kwenye hivi viti saa hii na unasema maisha yako ni tambarare, huna adui yeyote anayekuandama, huna adui yeyote anayeshughulika na maisha yako, nataka nikuambie bado hujaanza safari ya wokovu. Kwa nini? Wale huwa wanaosemaga kwamba kwa Yesu ni tambarare, nani kakwambia kwa Yesu ni tambarare? Ukiingia kwa Yesu ni vita. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa kwenye kambi yake, na mara unapoiasi kwenye kambi yake unarudi upande wa Mungu aliye hai. Kama alizoea kukutumikisha, unafikiri ya kwamba atafurahi kwamba watendakazi wamepungua kwenye shamba lake? Alafu unakuja kwa Yesu unataka uende kwa namna ya wepesi wepesi. Huku kwa Yesu hakuna kukaa kelele mama. Acha nikueleze, ukiwa kwa Yesu unatakiwa uwe ngangari. Mapambano yanaendelea mpaka siku utakayoondoka juu ya uso wa nchi. Sikia na uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ingekuwa si hivyo, kwa nini Mungu aseme usiogope? Na wasomaji wa Biblia mnajua, kasome vizuri, fanya study vizuri. Ni zaidi ya 365 usiogope kwenye Biblia. Kwa lugha nyepesi, kila siku Mungu alikuwa anasema usiogope. Kwa hiyo kama alikuwa anakuambia usiogope, anajua kuna yanayokutisha, kuna yatakayokutisha. Utakutana na mijitu ambayo itakutisha. Inakwambia usiogope. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko upande wako. Kwa hiyo hata haya unayoyapitia, nataka nikwambie usiogope. Leo hii umekuja katika madhabahu hii ili Mungu ashughulike na yale yote yaliyomeza mema yako, ili kila aina ya kaburi lililoyameza mema yako leo livunjike, nguvu yake ivunjwe na mema yako yaondoke. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukiwa huku kwa Yesu, simama na miguu yako miwili hivi, yaani usiende kushoto kulia. Leo uko kwa Yesu, kesho uko kwa huyu. Tulia. Tulia kwa Yesu, tena kwa nidhamu kabisa. Ukijua kuna mengi, kwanza acha nikwambie, uko mahala hapa kuna namna ambayo adui anakusagia meno na ana hasira na wewe. Kwa nini? Kwa sababu uko hapa wakati pengine ulikuwa kule kwake, unajua siri zao. Leo umeasi kwenye kambi yao, uko kwa Yesu. Hivi unafikiri ya kwamba atafurahi? Anajua anapambana na mtu anayejua nguvu alizonazo. Kwa hiyo wakikaa kwenye kambi yao, mipango yao na mikakati yao, nguvu zao nyingi wanawekeza kwa watu waliookoka. Kwa nini? Wanajua namna au kiwango ambacho unakitumia wewe kuharibu kazi zao ni kikubwa kuliko ni wale ambao wako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa unakuwa kama moto ulao. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unatembea, utembei peke yako. Unatembea na mfalme wa falme aliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Na kama yeye ni moto ulao na uko ndani yake, Unapotembea unakuwa ni moto, unategemea adui atakupenda. Unategemea wale ambao ulikuwa kwenye kambi yao hapo mwanzo watakupenda. Alafu unakuja kwa Yesu unasema kwamba nimefika kwa Yesu sasa nimetulia, kwa Yesu ni tambarare, una relax. Unaacha kuomba. Acha nikwambie, atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa huku inatakiwa uwe tunasema uwe mtu katili katika ulimwengu wa roho. Uwe mpole kwa jinsi ya roho ukiwa katika damu na nyama kwa mpendwa mwenzako. Lakini kwenye kambi ya adui uwe mtu jeuri na katili kweli kweli, ndio adui atakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ili uweze kupambana na hizo nguvu na adui akuogope, lazima uwe mtu mwombaji. Uwe mtu mwombaji kweli kweli. Kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho, na sisi tunapambana kupitia kwenye maombi. Haleluya. Mdhihirisho haya yote ninayokueleza hayapatikani hivi hivi. Unahitaji kuwa mtu mwombaji, uwe mcha Mungu kweli kweli. Yesu mwenyewe alishinda kifo, kaburi na mauti, si kwa sababu alikuwa ni mwana pekee wa Mungu. Alikuwa ni mtu mwombaji. Na ndiyo maana alipowaacha wanafunzi wake akarudi akawaambia, je, hamkuweza kuomba hata lisali moja? Hata lisaa? Kwa hiyo nakuonyesha ni aina ya mtu ambaye akikaa kwenye maombi anatulia. Na vita vya kiroho huhitaji kuwa mtu lele mama, alafu unahitaji kupata ushuhuda au kupata ushindi. Ni lazima uwe mtu mpambanaji. Na hili somo limekujia siku ya leo juu ya kwamba nguvu ya kaburi haivunjwi na mtu ambaye ana nguvu dhaifu kwenye ulimwengu wa roho au ana utapiamlo wa kiroho. Nataka nikwambie huwezi kushindana na adui. Yale ya kwako aliyoyameza, kama una utapiamlo wa kiroho ujue hautayapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu wetu atukuzwe, kwa sababu Yesu Kristo ambaye yeye ni limbuko la walio hai, ambaye yeye ndiye aliyeshinda kifo, kaburi na mauti, na makaburi yote yakafunuka, kwa sababu kufa siku ile Yesu alipokufa ndio kaburi lilifumuka, miili ya ikanyanyuka iliyo hai na akaingia katika nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unahitaji kupambana ili ushinde. Unahitaji kupambana ili nguvu za kaburi zilizo ya meza mema yako zisiendelee kukutesa zaidi. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Isaya nabii sura ya 60 mstari wa kwanza na ule wa pili. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sikia, maana tazama, giza litaifunika dunia. Huwa giza likifunika dunia kuna kinachoonekana. Na ndani ya kaburi, kaburi likiwa limeshafunikwa, ukiwa kwa jinsi ya nje unaweza kuona kitu ambacho kipo mle ndani? Huwezi kuona. Lakini Bwana anasema ya kwamba inuka uangaze, kwa maana nuru yake imekuzukia. Na nuru ya Bwana ikikuzukia, kila chochote kilicho gizani ni lazima kitoke kionekane. Kwa maana hiyo, nuru ya Bwana ikikuzukia, na leo itakuzukia, chochote kilichomezwa na kaburi, ambacho ukiwa kwa jinsi ya damu na nyama, ukiwa juu huwezi kuona kilichopo kaburini, Bwana anasema ya kwamba nuru yake ikikuangazia kitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yale yote ambayo adui ameyaleta katika namna yoyote ya giza, ameyameza katika maisha yako, leo hii tupo katika madhabahu hii kumwambia Mungu, Mungu, imetosha. Kama tumezunguka mlima huu, imetosha. Yote ambayo kaburi imeyameza, Yale yaliyo mema ya kutamaniwa kwa jinsi ya kibinadamu, leo hii Bwana na ayatoe katika hilo kaburi katika jina la Yesu. Haleluya. Na haya yote ambayo ni giza, giza ambalo Bwana anasema maisha yote ya giza huwa hayana nuru. Na maisha ya mtu ukiwa unaishi kuwa ni mtu ambaye unaishi gizani, usitegemee hata siku moja kukutana na kilicho chema. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa gizani, kwanza wewe mwenyewe huonekani. Kwa maana hiyo, hata ambaye anakutafuta, inawezekana ana kitu kizuri anataka akupatie, hawezi kukuona. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe maisha yako yamefichwa gizani. Kwa maana hiyo, ili uweze kuangaza, ni lazima kwanza hilo giza litoweshwe. Na giza siku ya leo tunalonena ni kaburi. Kaburi likiwa limekufunika, hakuna chochote kinachoweza kuonekana katika maisha yako. Kwa maana hiyo, leo hii Mungu anasema ya kwamba inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Nuru ikiisha kuzukia, yote yaliyo gizani na yaonekane katika jina la Yesu. Nasema yaonekane katika jina la Yesu. Sikia, giza huwa halichangamani na nuru, na Mungu alifanya kwa makusudi kabisa kulitenga giza na nuru, ili ukiwa unatafuta kitu kwa namna ya wepesi usitafute usiku, tafuta mchana, wakati wa nuru. Na sisi kwa sababu ni wa nuru, ni lazima tuwe nuruni. Giza si sehemu ya maisha yetu, na kama giza si sehemu ya maisha yetu, kaburi haliruhusiwi kushikilia chochote cha kwetu ambacho Mungu amesema kwa halali ni chetu. Haleluya! Kwa sababu hilo ni giza na haitakiwi iwe ni sehemu ya maisha yetu kila itwapo leo. Tupatie Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Twende endelea. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nione ni huo mstari wa 5. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru ni nani? Ni Yesu Kristo. Na kama Yesu Kristo anang'aa, na sisi ambao ni wa kwake tunaitwa wa Kristo, ni wa kwake Kristo, hakuna giza lolote ambalo linaweza kutuweza. Na kwa maana hiyo, kwa kutumia jina la Yesu Kristo wa msalaba, chochote kilicho gizani hakitaendelea kuwa gizani kama ni cha kwetu. Kwa nini? Kwa sababu nuru ikiisha kuangaza, vile vilivyo gizani lazima vionekane. Haleluya. Na leo hii Yesu anapoangaza, yale yote yaliyo gizani ambayo ni makaburini, ambayo haonekani ukiwa juu kwa jinsi ya damu na nyama, Mungu anasema giza haliwezi kuishinda nuru. Yeye anaangaza na giza halikuishinda. Giza haliwezi kumshinda Mungu. Ndio maana nikakwambia leo hii tunashughulika na nguvu ya kuiua kaburi. Kuiua nguvu ya kaburi. Tunashughulika na kuiua nguvu ya kaburi ambalo ni giza, iwe ni katika maisha yako ya kiroho. Sikia, ukiwa wewe umeokoka na unasema na unakiri na ulikiri wazi ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, lakini ndani yako si msomaji wa neno, ndani yako si mwombaji, ujue maisha yako ya kiroho yako kaburini, yamemezwa na adui, yamefukiwa kaburini. Kwa hiyo unaposema tunashughulika na kuivunja nguvu ya kaburi, ujue ni eneo pana. Kama wewe hujashikiliwa kwenye eneo la maombi, umeshikiliwa kwenye uchumi. Kama hujashikiliwa kwenye uchumi, watoto wako wameshikiliwa kwenye elimu. Au wewe ambaye ni mwanafunzi uko mahala hapa umeshikiliwa, elimu yako imekamatwa. Na kama unasema kote sijakamatwa, sikia, unaweza kawa umesoma sawa, una vyeti ndio, havikufanyii kazi. Ujue kaburi limemeza. Inawezekana ukawa huko mahala hapa umepeleka CV zako huku na kule, na acha, kuna mmoja alijaza diary majina ya kampuni alikopeleka CV. Yaani kwa jinsi ya kawaida huwezi kukumbuka kwamba umepeleka wapi na wapi. Inabidi aandike ili akumbuke, na bado hakupata kazi. Siku hiyo anaongea, mimi nikamwambia sikia, hii si jinsi ya damu na nyama, kuna mahala umekamatwa. Na kama uko mahala hapa au unafuatana nami kutokea mahala yote kwenye kamera hizi, maisha yako yamekuwa ya namna hiyo, ujue kuna mahala kaburi limeyameza mema yako. Unahitaji kushughulika na hiyo nguvu ya kaburi. Nguvu ya kaburi, kaburi ikishavunjwa, ukiisha kuondoka, mema yako yakishaondolewa huko, ndio utaanza kushughulika na vitu vingine. Sikia, na cha ajabu ni nini sasa? Baada ya kuandika yote, pamoja kwamba aliandika kwenye diary, acha nikwambie, adui ni wa ajabu sana. Kama hujashughulika na mizizi, hujashughulika na shina, unashughulika na matawi, nataka nikwambie utamaliza matawi yote, utabaki mti na bado adui ataendelea kufuatilia. Haleluya. Siku hiyo alipigiwa simu kwamba ulileta CV zako kwetu kwa ajili ya kuomba kazi. Sasa tunaomba uje ufanye interview. Sasa sikia kilichoendelea. Umepeleka nyingi na hujui ni wapi. Akaanza kumuuliza, kwani wewe uko wapi? Aliyempigia simu akamuuliza, kwani wewe ulipeleka wapi CV zako? Hujui ulikopeleka? Si ulizileta kwetu? Njoo ufanye interview. Niambie kama sio adui ni nini. Lakini sehemu karibu 10. Sasa naomba uniambie wewe ni wa wapi? Haleluya. Pamoja na kumweleza hayo, hakumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushuhuda ambao ni pale maisha yako yanakaribia kufika mahala pa kupokea ushuhuda, afu adui anakuja anayanyanyua. Amepambana kuandika CV, kupeleka CV huku na kule. Sawa, akasubiria miaka mingi mpaka amefika mahala pa kukata tamaa ya kwamba hii tena haiwezekani kupata kazi. Siku hiyo anapigiwa simu, njoo sasa ufanye udahili. Hakumbuki mahala alikopeleka. Kwa nini? Kwa sababu umehangaika sehemu nyingi. Hiyo roho ya mahangaiko ni nini? Inasababishwa na adui. Kama adui ameyameza mema yako, kaburi limefumbua kinywa chake kuyameza mema yako, uwe na hakika utapambana na huwezi kuvuka. Utatumia kila jinsi unayojua wewe na huwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nimefika kwenye eneo la CV. Kama umesoma na inawezekana upo huoni kama unapata mpenyo wa kupata kazi, adui alishindwa kuzuia kwenye masomo yako, sawa, akasema ameshindwa, umevuka. Atakuacha, anakusubiri pale mbele. Ukiisha kumaliza elimu yako hupati kazi. Na nataka nikwambie, mliosoma mnafahamu, hakuna kitu kigumu kama umepambana kusoma. Inawezekana ulikuwa unajisomesha mwenyewe, unakopa ada huku na huku, au wazazi wamepambana. Wazazi wenzangu, mnajua namna gharama kumsomesha mtoto. Wakati mwingine ada inafika, huna hela, unaenda kukopa. Unapambana, mtoto amesoma, amemaliza, amepata vyeti vyake vipo, alafu hapati kazi. Inauma. Adui umemshinda huku nyuma, lakini amekusubiria hapo mbele. Ninachomaanisha ni nini? Usije ukapata ushindi leo ukaweka silaha chini ukafikiri ya kwamba hawa nimewaangamiza na hawatainuka tena. Acha nikwambie, Bwana anasema ya kwamba anapatiliza uovu vizazi mpaka cha 4.
Sasa fikiri kama ulishughulika na baba na babu, wajukuu na vitukuu umewaacha wapi? Uwe na hakika ya kwamba watainuka na wataendelea kupambana na wewe. Ndio maana nakwambia ukiwa kwa Yesu usiseme ni tambarare. Ukishinda vita hii, pambana na nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaburi limemeza vilivyo vingi Bwana. Tulikuwa kwenye elimu. Okay, umepata kazi, uko kazini, lakini uwe na hakika ya kwamba wanaopambana na wewe kazini kwako ni wengi. Wanaoitamani hiyo nafasi ulio nayo ni wengi kuliko unavyoweza kufikiri. Na wakati mwingine inawezekana umekalia hicho kiti ulichokikalia, lakini chini yako unaowaongoza wana elimu kukushinda wewe. Na fikiri ikiisha kuwa namna hiyo, unategemea kwa jinsi ya kawaida watakupenda. Ndio maana unakuta mtu ni mtendakazi mzuri kabisa ofisini na anajitahidi. Hata kama moja ya sifa nzuri kwa mfanyakazi ni kuwahi kazini. Si mnajua? Sifa ya kwanza, unawahi kazini, na ukiwa kazini unakuwa mtendakazi bora. Sasa unakuta mtu umeingia kazini, taratibu zote unazifuata, na wakati unaanza kazi ulikuwa mfanyakazi bora kabisa, na mabosi wako wanakuona uko vizuri kabisa. Ghafla sifa zako zinaanza kushuka. Kwa nini? Utendaji wa kazi umeanza kushuka kiwango. Na unajiuliza wakati mwingine kama hautaweza kupambanua roho, utakuwa unafikiria na upati jibu kwamba ni nini. Shughulika na mazingira yanayokuzunguka. Unahitaji kwenda mbele zaidi katika ulimwengu wa roho, kujua pale ulipo umekaa pale ni nani aliyekuwa anatakiwa akalie kwanza hicho kiti kabla ya kukaa hapo kwenye huo uongozi. Na ukiisha kujua hiyo, jambo la pili, shughulika ya kwamba kwenye nafasi hii niliyokalia mimi, kama mimi ni meneja, hawa nao waongoza hakuna mwenye elimu kunishinda mimi. Ukiisha kujua hivyo, uanze kujua ya kwamba kiwango chako cha kazi kushuka, usio kafikiri ni uzembe wa kawaida. Kuna mahala adui anapambana na wewe na wamekusudia kuyameza mema yako, kuyafukia kaburini, ili mwisho wa siku kinachofuata ni nini? Ni wewe kufukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nione nini? Na kupanulia huu wigo ili uweze kuona jinsi ambavyo kaburi hili linameza vilivyo vingi, na linameza, linaanzia mbali, ili liweze kumeza mema yako, linaanzia mbali na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na inawezekana uko mahala hapa au umbali wote uliopo unaofuatana mimi kwenye kamera hizi, kati ya sehemu au eneo ambalo adui amewekeza nguvu zake nyingi ni kwenye ndoa. Ndoa nyingi ziko kaburini. Mnaweza mkaona watu wanatembea barabarani wanacheka, mme na mke wanacheka vizuri kwa sababu wako mbele za watu. Nataka nikwambie, ukifika nyumbani kila mtu na chumba chake, na ikitokea wamelala kitanda kimoja, kila mmoja anageuka upande wake. Waliocheza karata wanasema mzungu wa nne. Sikia, adui amewekeza mahala hapo nguvu zake nyingi. Kwa nini? Anajua ni eneo ambalo akilikamata amekamata taifa. Anajua akikamata ndoa ni mtu ambaye huwezi kumkwepa. Anaweka sumu kwenye eneo ambalo huwezi kulikwepa. Fikiri, akiweka nguvu zake ofisini, ikifika jioni utaenda nyumbani. Kama ni mfanyakazi mwenzako, kila mtu atakuwa busy anafanya kazi zake. Kwa hiyo hata kama hamuongei kutwa nzima haina shida, wala haiwezi kukusumbua sana. Jioni ikifika utarudi nyumbani. Lakini fikiri pamoja na mimi, amepanda, si lazima uongee na mwenzi wako. Sasa anajua akikamata ndoa amekamata uchumi. Kama ilikuwa mpange mipango mizuri kwa ajili ya future ya maisha yenu ya baadaye au ya watoto wenu wa baadaye, na akishaweka mafarakano katikati yenu, uwe na hakika baba Na mama, mme na mke hamwezi mkakaa mkaanza kupanga mipango ya familia yenu, mipango ya maisha yenu ya siku za usoni. Kwa nini? Kwa sababu ndani yenu hakuna maelewano. Na ikiisha kutokea namna hiyo, ujue adui ameichimbia ndoa yenu kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Na akiisha kuchimbia ndoa kaburi, usije ukafikiri ni ndoa tu imeingia kwenye kaburi hilo. Uwe na hakika hata uzao wenu umeingia kaburini. Kwa nini? Kwa sababu kama adui hawaachi mkaweza kupanga mikakati na mipango ya siku za usoni kwa ajili ya watoto wenu, uwe na hakika ya kwamba watoto wenu hawawezi kuwa na future nzuri huko mbele. Kwa nini? Kwa sababu adui amewaekea ukuta ya kwamba hamwezi mkajadiliana namna ya mipango mizuri kwa ajili ya kusaidia watoto wenu. Sasa adui anajua akikamata ndoa, si ndoa, amekamata na familia. Na kama amekamata na uzao, uwe na hakika amekamata na taifa. Fikiri kama itakiwa mweke mikakati ya kusomesha watoto, pengine huyo mtoto ndiye angekuwa waziri wa kesho. Okay, taifa limekosa wasomaji, taifa limekosa wasomi, inakuwaje hilo taifa? Uwe na hakika haliwezi ikaenda vizuri. Kwa hiyo moja ya nguvu ambayo adui anajitahidi kuitumia ni kuhakikisha ya kwamba anakamata ndoa nayo anaingiza kwenye kaburi hilo. Kwa hiyo hata ndoa nyingi saa hii ziko ICU. Ziko nyingi ziko ICU na nyingine ziko kaburini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo eneo adui amewekeza nguvu zake nyingi kwa sababu linaenda kwa mapana zaidi. Na uwe na hakika hata kama sio kwa ajili ya watoto wako, hata kama wewe ni mfanyakazi, wafanyakazi mlioko hapa mtakubaliana na mimi, au wafanyabiashara mtakubaliana na mimi, ukitoka nyumbani kama huna maelewano mazuri na mwenzi wako, uwe na hakika kila anayetokea mbele yako ni adui kwako. Sijui kama hilo mnalitambua au kama mmewahi kukutana nalo. Ndio maana hata kwenye daladala asubuhi unaweza ukapanda mtu kidogo tu hasira analipuka mpaka unajiuliza mbona hii kosa, mbona sio la kulipuka namna uwe ametoka nyumbani huko hakujakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira zake alizotoka nazo nyumbani zinaishia kwa wengine kazini au ofisini au kwenye biashara. Sasa fikiri kama wewe ni mfanyabiashara afu umeenda ofisini una hasira, na kila mteja anayekuja unamhudumia huku na manunguniko, una hasira, unawaza nyumbani, lazima wakati mwingine utamzidishia change. Uchumi umepigwa au hujapigwa? Kwa hiyo maisha ya wengi yamemezwa kaburini. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye ndoa. Ndio maana kuna mtumishi mmoja alikuwa anaongoza maombi hapa, sitaki kumtaja. Kila akipata kipindi lazima aombee ndoa. Usije ukafikiri ni kazi rahisi. Anajua adui akikamata eneo hilo, taifa haliendi mahala. Hata rais wa nchi kama ndoa yake haiko salama, uwe na hakika sisi hatuko salama. Kwa hiyo adui amemeza maisha yaliyo wengi, amemeza maeneo mengi ya maisha ya watu. Hiyo nimekutolea mfano tu kwenye ndoa ili ujue ya kwamba kama wewe unafikiri uko salama, je, watoto wako wako salama kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine mwingine mko hapa tena mmeokoka. Unataka uniambie hujai kuaruzana na mwenzako huko nyumbani? Unafikiri kwa na mnaomba, sio kama hamuombi. Ni adui anataka kujitahidi ili ahakikishe ya kwamba maisha yenu ya kiroho yaende mbele, kwa sababu anajua akiweza kupenyeza kidogo, mkikwaruzana leo, uwe na hakika kama Roho wa Bwana hajaingilia katikati kwa haraka, ikienda wiki moja, hiyo wiki hamwezi kuomba. Na kama uombi kwa wiki moja hujaomba na kila siku ulikuwa unaomba, uwe na hakika umefungua mlango, adui anapata uhalali wa kuingia kwa wepesi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu eneo hili la ndoa, ni eneo ambalo watu wa Mungu mnapaswa kuliombea kwa mzigo. Hata sisi tuliookoka, adui anajua akipiga hapo maisha yako ya kiroho yanasambaratika. Kwa hiyo haya yote ili chanzo chake ni kupita kwenye maeneo haya muhimu. Anajua akiweza kuyapiga maeneo haya muhimu, akipiga giza kwenye eneo hilo, nuru inatoweshwa. Lakini leo hii uko katika madhabahu ya Mungu aliye hai, hakuna giza lolote litakaloweza kuinuka juu ya nuru ya Yesu Kristo.
Na nanena kutokea katika madhabahu ya Mungu aliye hai ya kwamba nguvu yoyote ya kaburi iliyoyameza mema yako leo hii, nguvu hiyo kuvunjwa ni lazima ivunjwe katika jina la Yesu. Na mema yako yakiisha kuachiliwa, lazima tuwe na ushuhuda wa kumtukuza Mungu. Lazima tuwe na ushuhuda wa kumtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza sisi ambao tumeokoka na wale wanaojua mtaani kwako kwamba wameokoka, uwe na hakika kila siku wanafuatilia maisha yako yalivyo. Yawe ni maisha yako ya kiroho wanayafuatilia, yawe ni maisha yako ya kawaida ya kiuchumi tu mtaani wanakufuatilia. Na inafika mahala wakiona kuna mahala kidogo adui amekuvamia au kuna mahala mambo yako hayaendi vizuri, wakati mwingine wanakaa barazani wanaulizana, si mnamuona fulani, kuko wapi kuokoka kwake? Kila siku wanasema ni kanisani, kanisani, kanisani. Mbona haya yamempata? Kwani Ayubu alivyompata alikuwa hamchi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Majaribu hayana budi kuja, yatakuja, lakini mlango wa kutokea upo. Haleluya. Kwa maana hiyo nataka nikwambie ya kwamba unapojiuliza sasa, okay, kama tunaivunja nguvu ya kaburi na huu uwezo wa kuivunja nguvu ya kaburi uko ndani ya jina la Yesu, kwa nini huyu Yesu sasa hakuzuia ili ya mema yangu yasimezwe? Angepataje utukufu? Mungu angepataje utukufu? Leo hii kama Mungu angezuia Ayubu yale yasimpate, hizi shuhuda za Ayubu tungezisoma wapi? Hivi mnajua wasomaji wa Biblia, acha niwaambie, mnaosoma kitabu cha Ayubu, ukikisoma taratibu kwa kurudia na kurudia, kama imani yako ilikuwa imepoa, nataka nikwambie itainuka kwa kiwango kingine. Ni kati ya mtu ambaye huwa shaba haiwezi kuwa shaba kama haijapita kwenye moto. Na inawezekana uko mahala hapa, kuna mahala unakupitia, unaona kama Mungu amekuacha. Sikia, Mungu hajakuacha. Ili uweze kutoka ng'ambo ya pili ung'ae, mpendwa, lazima upite kwenye moto. Si mnajua shaba haitwi shaba kama haijapitwa kwenye moto. Kwa hiyo wakati mwingine huko kwenye jaribu lilonalo hilo, Mungu anakutengeneza ili ukivuka ukienda ng'ambo ya pili, ukigeuka kule alikokutoa, unasema ah, Bwana hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo unapopita kwenye jaribu lililo zito kabisa, alafu wale watesi wako au wale walioko duniani wanasema ngoja tuone Mungu wake, na Mungu anapokuvusha, nataka nikwambie mtaani wengi watabadilisha muonekano wao au mwenendo wao, na wataanza kukuuliza, hebu tuambie umeenda kwa mganga yupi? Na wewe unamleta kwa mganga wa waganga, Bwana Yesu Kristo wa msalaba. Tuna mganga mkuu. Waganga wapo wengi, lakini Yesu Kristo ndiye mganga mkuu. Watakuuliza sasa, ili wakuulize ni lazima Mungu aruhusu upite mahala, ili unapovuka hapo waje wakuulize wema wa Mungu wako, waje wajue habari zako, umeponea wapi. Lakini fikiri kama hautapita mahala, hata wale wanaotuzunguka huko duniani si watatuona tuko sawa na wao. Lazima tufike mahala, tupite mahala pagumu ambapo hata wanadamu wengine wakifika wanaanza kukombolezea. Hata rafiki zake Ayubu walimwombolezea, na walipofika kwanza walikaa, walipomwona Biblia inasema wakanyamaza kimya, wanamtazama tu asubuhi mpaka jioni, hakuna anayeongea na mwingine. Kuna wakati inafika unapita mahala kama hapo, jambo unalohitaji kulifanya saidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke huyu binti yake ni mgonjwa, amepagaliwa na mapepo, na ghafla akamwona Yesu anapita, anamfuata, anamuuliza, Bwana Yesu nisaidie, mwanangu ni mgonjwa, amepagaliwa na mapepo. Wale walioambatana na Yesu wanaona kama anampigia Bwana Yesu kelele, waambia mwache aende zake, huyu anatupigia kelele. Lakini Yesu akajua na alisikia, akawaambia, sikieni, sikutumwa. Yesu anawaambiaje? Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa maana nyingine, Yesu alikuja kwa wale wenye mahitaji. Mwenye afya huwa hamuhitaji daktari. Wewe unaenda umepiga foleni unaenda kwa daktari wakati huumwi, Wakati kuna wagonjwa, Yesu alikuja kwa wagonjwa. Haleluya. Kwa hiyo huyu binti alikuwa kwenye kaburi la ugonjwa alikuwa limemmeza. Na yeye anaona, yule mama anaona kabisa ya kwamba muujiza wangu ni huu hapa. Lakini katikati ya muujiza kuna watabishaji wanaomzuia asipokee. Haleluya. Sikia, usije ukafikiria kwamba ili uweze kupokea muujiza utapokea kwa namna ya wepesi. Nimekwambia lazima ukutane na vizuizi. Hiki ni kizuizi mojawapo. Unajua kabisa pale ndiyo mahala pa kupokea mema yangu, lakini kuna wanaomtaabisha, wanamwambia mwache aende zake, yani wamwache Yesu aende, huyu anatupigia kelele. Yesu atukuzwe kwamba alisikia na akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Na leo hii Yesu ametumwa kwa ajili yetu. Kila kaburi lililoyameza mema yetu. Huu ni ugonjwa ambao ulikuwa unamtaabisha huyu binti, lakini Mungu atukuzwe kwamba Yesu alisikia na alipo. Mwambie jirani yako, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tena mbaya zaidi, wanakuinukia wakati umekaribia kabisa kupokea muujiza. Au fikiri wewe umepiga hatua kuja hapa, lakini kule Yesu alikuwa akipita mtaani Tiro na Sidoni, anapita zake anaenda. Yule mwanamke akamuona, ndio akamfuata. Yaani hapa na hapo akamfuata. Uhitaji kuzuiliwa mahala. Kila namna ya kizuizi siku hii ya leo ambacho kinakuzuia wewe usipokee muujiza wako, kizuizi hicho ni lazima kiondolewe katika jina la Bwana Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Wakati mwingine nafasi yako ya maisha ulionayo inaweza ikakuzuia usipokee muujiza wako. Haleluya. Nafasi yako ya maisha ulionayo, haijalishi ni nyumbani kwako au ni kazini kwako. Ukija kwa Yesu alafu unakuja na vyeo vyako kwa Yesu, huwezi kupokea chochote. Utaona hapa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, mtu mkubwa mbele ya bwana wake, yani alikuwa na cheo na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Huyu ni jemedari huyo, anaongoza kikosi. Lakini alikuwa mwenye ukoma, lakini alikuwa mwenye ukoma. Twende endelea. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Yaani huko alipo hakuna majawabu. Sasa anasema laiti angekuwa kule kwa bwana wangu nabii aliyeko Samaria, angemponya ukoma wake. Twende endelea. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Anasemaje? Mstari wa 5. Mstari wa 5. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako. Yaani huyu ni mfalme na mfalme wanawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Ili jemedari wa vita anapoenda kule ambaye ni Naamani apate kibali aweze kuhudumiwa kwa namna ya wepesi. Hata sasa ipo Bwana. Tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Tuendelea. Mstari wa 6.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuhisha? Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Mfalme ajui kwamba kuna majawabu kwenye nchi yake, kuna mwenye majawabu. Subiri mfalme, utaona. Ikawa Elisha nabii huyo, yule mtu wa Mungu, aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amearua mavazi yake, yaani amekosa majawabu, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Mstari wa 9. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudi huku niende haraka haraka kidogo. Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Wakati mwingine kompyuta zinapunguzia mwendo kule, sio watenda kazi, kompyuta zina, unajua mambo ya kizungu jamani, msianze kuwanyoshea vidole. Haleluya. Kwa nimefika mstari wa 8. Adui akibana kwa tunakamata huku. Naenda mstari wa 9 sasa. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Sasa sikia, alienda kwa Yesu. Yeye ni mwanadamu kama wewe, majawabu yanayo Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu. Bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahala penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Wewe unafikiri kupokea muujiza kama uwekee mikono kichwani? Sahau. Neno la Bwana linatosha. Kuwekewa mikono ni sehemu tu, lakini neno linakutosha. Roho wa Bwana anaongoza. Je, Abana na Faripari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Anakumbuka alikotoka, kayaacha kule mito iliyo bora na nini. Anashangaa kwamba hapa nako kuna muujiza. Si mnajua hata leo kuna wanaokujaga mji wa Bwana, akisikia mji wa Bwana akifika akiona jengo anasema, huu ndio mji wa Bwana. Mbona kule kwetu bwana majengo makubwa, ukiingia tu yani kiyoyozi muda wote. Sikia, maombi hayapo kwenye kiyoyozi bwana ulikotoka. Maombi yako kwenye kwa Bwana mwenye majawabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ilikuwepo tangu enzi hizo. Unayoyaona hapa sasa ni marudio. Hakuna jipya chini ya jua. Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Lakini malaika msaada hakai mbali bwana. Watumishi wake wakamsema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kaburi la Naamani unajua lilikuwa ni nini? Kaburi lake lilikuwa ni cheo. Yaani mimi na cheo changu, mimi nikaoge kimto hiki hapa. Kule kwetu nimeacha mito mikubwa. Alafu mimi ni jemedari wa vita na nimeletwa kwa mfalme, nitoka kwa mfalme nimekuja hapa, alafu aliyetakiwa atoke ananitumia mimi mtumishi. Hivi anajua nafasi yangu nilionayo. Alitegemea kumwona nabii Elisha anatoka ili aingize mkono kwenye mkono wake au amguse. Lakini akashangaa aliyekuja si nabii Elisha, ni mtumishi wa Elisha. Tena anakuja na ujumbe tu, amekwambia nenda kajichovye mto Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, Kwa Yesu hakuna cheo wala nafasi yako ya kazini. Ukija kwa Yesu njoo mzima mzima, salenda. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, simba wa kabila ya Yuda. Sasa leo hii haipo kwa Naamani peke yake. Hata leo tunapoongea hivi makanisani wapo ambao kila siku wanaenda kanisani, sadaka zote za maagano wanatoa, yani kila kinachotakiwa wanafanya, lakini ndani yao wana kiburi cha cheo chake, nafasi yake kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija kwa Yesu namna hiyo huwezi kupokea majawabu. Kwa Yesu unatakiwa usalende. Ndio maana sikia. Hivi hujawahi kuona kwenye kumsifu Mungu eh? Mungu ni mkuu, Mungu anakaa katikati ya sifa. Ili uamini ninachokwambia, angalia kwenye kumsifu Bwana. Utajua kuna wengine wapo wanakwambia we mimi mfanyakazi wangu akaja nikute sasa na nani bwana. Daudi alikuwa mfalme. Alicheza mpaka nguo, yani mpaka wanamshangaa. Mfalme leo umekuwaje mbele ya vijakazi wako? Na vyeo vyako vya kazini. Ukija kwa Yesu acha nafasi yako kwenye mimi si nyumbani kwangu mimi ni nani, achana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni jemedari wa vita, hata kama ni rais, ukija kwa Yesu njoo kwa Yesu. Ujue unakuja kwa mfalme wa falme. Kwa hiyo kaburi la Naamani lilikuwa ni nafasi yake ya cheo alichonacho. Na hiyo ndio imekuwa kizuizi kikubwa kwa baadhi ya watu makanisani, hawapokei, wanachelewa kupokea muujiza wao kwa sababu wanakuja kwa Yesu huko wanajitazama walivyo. Akiambiwa piga magoti anaangalia angalia kwanza, suruali yangu hii bana, magoti hapa vumbi. Kwani sabuni shilingi ngapi wapendwa? Ukiambiwa msifu Bwana yani taratibu. Wewe serebuka tu. Wewe unataka ungekaa nyumbani ili upate majawabu. Huyo ni Naamani. Hilo ni kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cheo chako kisiwe kaburi lako. Cheo chako kisikuzuilie kupokea muujiza wako. Ukija kwa Yesu njoo mzima mzima, jiachilie kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo kaburi leo lazima nguvu yake ivunjwe. Na ukija kwa Yesu uje kama wewe. Vyeo vyako acha ofisini kwako, acha nyumbani kwako. Ukija kwa Yesu unakuja kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey. Nataka nikupe mtu wa mwisho ili nikupeleke kwenye pointi kadhaa hapa mbele. Mwanamke mmoja huyu ambaye naye alikuwa na kaburi ambalo lilimtaabisha kwa muda mrefu sana, wa kitabu cha Mathayo sura ile ya 9. Mathayo sura ya 10, sura ya 9 mstari ule wa 18. Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema. Huyo ni Yesu alikuwa anaongea. Ghafla akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Akiwa njiani, nini kilitokea? Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka uone hapa? Ni moja, imani ni moja ya ufunguo mkubwa sana katika yale unayoyapitia. Yaani bila kuangalia hali ya mambo yanayokuzunguka, ufunguo wa kwanza kabisa ndani yako imani. Jenga imani ndani yako kwamba hiki ninachokisema saa hizi mbele za Mungu ndivyo itakavyotendeka. Haleluya.
Huyu mwanamke fikiri ni miaka 12, na kwa desturi yao miaka 12 hakuna kuingia hekaluni. Kwa desturi yao, kwa mwanamke akiwa vile miaka 12 uingii kanisani. Kwa sasa hii kanisani alikuwa haruhusiwi kuingia hekaluni. Kwa lugha nyepesi alikuwa ametengwa. Sasa fikiri hilo lilikuwa ni kaburi kubwa kiasi gani? Miaka 12 huji kuchangamana na wenzako kama hivi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kupitia imani aliyokuwa nayo ndani yake, Yesu akiwa anapita tu, ile safari haikuwa ya kwenda kwa huyu mwanamke, ilikuwa ni kwenda kwa yule aliyekuwa. Wewe kilichoanza wewe ni kuja, alafu kinachofuata unakikuta hapa madhabahuni. Kwa hiyo imani uliyoichukua wewe leo kutoka nyumbani kwako kuja, ndio imani ambayo alitumia huyu mwanamke aliyekuwa akitokwa damu miaka 12, ndiyo uliyoitumia wewe leo kuitumia kuja hapa. Kinachoanza ni imani kabla ya tendo lenyewe kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani uliyoichukua leo, amini pamoja na mimi ya kwamba hakuna kaburi lolote ambalo litaendelea kukuzuilia ili usipokee muujiza wako siku ya leo. Hakuna nguvu yoyote ya kaburi itakayosalia ikiwa imeendelea kuyameza mema yako siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dalili za mtu aliyezingirwa na nguvu za kaburi. Dalili za mtu aliyezingirwa na nguvu za kaburi, au maisha yako yamemezwa na nguvu ya kaburi. Jambo la kwanza ni kuandamwa na magonjwa ya mara kwa mara. Yaani mara kwa mara kwako magonjwa yamekuwa kama ni sehemu ya maisha yako. Na acha nikwambie, magonjwa yakiwa ni sehemu ya maisha yako, uwe na hakika ya kwamba huwezi kuwa na uchumi ulio imara. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, ukiwa ni mgonjwa, uwezo wako wa kuzalisha mali unakuwa ni mdogo, uwezo wako wa kufanya kazi unakuwa ni mdogo. Jambo la pili, ukiwa na mgonjwa, hata hazina ya akiba yako ulionayo utakuwa sehemu kubwa unaitumia kwa ajili ya kupambania afya yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo dalili mojawapo ya mtu aliyezingirwa na nguvu za kaburi ni kuandamwa na magonjwa ya mara kwa mara, ambayo kwa hayo yanapelekea kuyameza mema yako, kwa maana ya kwamba utakuwa unatumia fedha nyingi kwa ajili ya kupambania afya yako, na wakati huo huo kiwango chako cha kufanya kazi kitakuwa kimeshuka, kwa sababu mtu dhaifu huwezi ukawa na uwezo wa kuzalisha mali au kufanya kazi sawa sana mtu ambaye afya yake imeimarika. Haleluya. Jambo la pili, dalili ya pili ya unajuaje kwamba umezingirwa na nguvu ya kaburi: kila unachoweka mikono yako kutenda hakikuzalii matunda, au kwa lugha nyepesi tunasema kinazaa mapooza. Kila unachoweka mikono yako kutenda hakikuzalii matunda. Kwenye mabano unaweza ukaweka kinazaa mapooza. Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Haleluya. Nchi huzaa mapooza. Kwa hiyo nchi yako ukiwa unaona kwamba kila unachoweka mikono yako kutenda hakikuzalii matunda, Ujue umezingirwa na nguvu za kaburi. Wewe unahitaji kukomboa. Kama ni biashara yako unahitaji kuikomboa. Kama ni kazini kwako, hiyo ofisi unahitaji kuikomboa. Ujue kabisa ya kwamba adui ameingia kazini, adui amekuvamia na anashughulika na wewe kwa kina kabisa. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Utajuaje au dalili za mtu aliyezingirwa na nguvu za kaburi? Jambo la tatu, maisha unakuwa na roho ya kukataliwa. Yaani maisha yako yanakuwa ni mtu wa kukataliwa. Kila unapoenda wewe hupati kibali, hupati kibali mahala popote. Na wakati katikati ya mahubiri yangu nilikwambia moja ya silaha kubwa ambayo adui anaifanya ni kukuzuilia wewe kupokea mema yako. Au nilikupa ule mfano wa mtu ambaye alizunguka huku na kule kupeleka CV zake ili aweze kupata kazi, lakini hakuna mahala popote anapoitwa. Hiyo ni roho ya kukataliwa, au tunasema umekosa uso wa kibali, kukosa uso wa kibali. Mstari ule wa 23, kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 23. Wala yeye hakumjibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yaani ni mtu, dalili ya mtu aliyekataliwa. Hata kama umekaa kimya watakuona kama unapiga kelele. Umesikia wanafunzi wanaosema mwache, wala yeye hakumjibu neno, nao wanafunzi wake, yani Yesu hakumjibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. We kila unapofika unafukuzwa, ni mtu usiyefaa. Ujue maisha yako yamemezwa na kaburi. Leo hii unahitaji kuivunja hiyo nguvu ya kaburi ili maisha yako yaende katika kiwango kingine cha kuwa katika nuru na uweze kumzalia Bwana matunda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, dalili ya mtu aliyezingirwa na nguvu za kaburi. Jambo la nne, kuna kuwako na ugomvi wa mara kwa mara, yani magomvi yasiyoisha katika ndoa na familia. Sasa katika ndoa na familia, kwa nini ndoa na familia? Ndoa ni kati ya mme na mke, familia ni watoto walioko ndani ya hiyo ndoa, si ndio maana yake? Kwa hiyo tunaposema ndoa na familia ni vitu viwili lakini ambavyo vinakaa pamoja. Vitu viwili tofauti lakini vinakaa pamoja. Ndoa ni mme na mtoto walioko ndani ya hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna kuwepo na magomvi au magombano au kutokuelewana kwa mara kwa mara katika ndoa na familia. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 52 na 53. Luka mtakatifu sura ya 12 mstari wa 52 na ule wa 53. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana, mstari wa 53, sikiliza. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu mkwe na mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Yaani unakuta mme na mke hawaelewani, watoto hawaelewani, na haishii hapo, wigo unapanuka, unaenda kwa mkwe na mkwe mwenzie. Yaani ulikooa na alikoolewa hawaelewani. Ujue maisha yenu yamemezwa na kaburi. Unahitaji kuivunja hilo kongwa ili maisha yenu yaweze kuwa katika hali iliyo nzuri ya kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona familia kama hizo, na hata niwaambie watu wa Mungu, ni nyingi Kwenye maisha tunayoishi sasa hivi, hata katikati ya waliookoka hayo mambo yapo. Utakuta kwa sababu sikia, kama wewe umeokoka, ni wewe na mmeo na watoto wako, yani wewe mmeo na familia yako ndio mmeokoka. Unakuta mkweo hajaokoka na huku mkwe wa upande wa pili hawajaokoka. Yani familia mbili zote waliko wanakoana hawajaokoka, ila nyie mliooana ndio mmeokoka. Sasa okay, kama nyie mnaishi maisha ya utakatifu, ndani yenu kuna amani, lakini wazazi wako wewe mwanamke na wazazi wako wewe mwanaume hawaelewani, ina maana katikati yenu siku ikitokea mna shughuli, mna sherehe nyumbani kwenu, hivi mnategemea wako watakuja hapo wakutane? Haiwezekani. Na kwa maana hiyo mtajikuta hata nyie wenyewe ambao mnaelewana, ule upepo wa mafarakano umewakuta na nyie. Leo hii huko mahala hapa, Mungu amekuleta hapa si kwa bahati mbaya, kwa ajili ya kulivunja ile kongwa, ili kaburi linapoyatapika, roho ya mafarakano inapotapikwa, muwe salama, si kwako tu ukiwa salama, bali na kwa wale wote wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna furaha yoyote ya nyie familia kuelewana, mme na mke na watoto wako tu kama mko kwenye kisiwa, alafu wale wanaozunguka wakwe, baba, wajomba, shangazi hamuelewani kwa sababu eti hawajaokoka. Leo lazima kongwa livunjwe, na hiyo roho iliyomezwa na hilo kaburi itatapikwa leo na tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, dalili za mtu aliyezingirwa na nguvu ya kaburi. Jambo la tano, kila mipango mizuri unayoipanga haifanikiwi katika maisha yako. Sasa tofautisha pointi ya pili na ya tano, ni vitu viwili tofauti. Kuna kupanga mipango, pointi ya pili ni unayoipanga haifanikiwi katika maisha yako. Inawezekana ulipanga kwamba kabla ya 2023 kuisha nimemaliza lile jengo langu. Inawezekana ulipanga kabla ya 2023 kuisha, sijaingia 24 ambayo tuko nayo saa hii, niwe nimemaliza project ile. Lakini kitu ambacho unashangaa mpaka saa hii umevuka huko 24, saa hizi ni mwezi wa pili, tuko katikati, hakuna chochote kinachoendelea. Ujue maisha yako yamemezwa na kaburi. Kumbukumbu 28:23. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 23. Haleluya. 28:23 Kumbukumbu. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Zikiwa shaba hakuna chochote, yani umande hautashuka ukukute. Na umande usipokushukia ukute hakuna chochote kitakachomea. Na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Hakuna atakacholima kikuzalie matunda. Kwa lugha nyepesi, kila mipango yako yote unayoifanya wewe haifanikiwi. Ujue maisha yako yamemezwa na kaburi. Na leo hii tunahitaji hiyo nguvu ya kaburi ivunjwe katika jina la Bwana Yesu. Jambo la sita, dalili za mtu aliyezingirwa na nguvu ya kaburi. Katika familia yenu hakuna aliyefanikiwa kuvuka kiwango fulani cha elimu. Yaani utakuta kuanzia kwa baba, mama, mjomba, shangazi mpaka unakuja kizazi cha 4 au cha 5. Ujue hilo ni kongwe ambalo limeyakamata maisha yenu kwamba hamwendi mahala. Kwa maana hiyo maisha yenu yamemezwa na kaburi. Hakuna atakayefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukifanikiwa kupenya hapo ndani yenu kutatokea maprofesa, kutatokea madaktari, yaani kila namna ya watu waliofanikiwa watatoka humo. Ujue kongwa hilo limewakamata na maisha yenu yamemezwa na kaburi. Na leo hii tunapoivunja nguvu ya kaburi, chochote kilichomezwa elimu yenu kuachiliwa lazima iachiliwe katika jina la Yesu. Jambo la saba, anga lako la maombi linakuwa zito. Kiwango chako, kumbuka tulikotoka, nilikueleza kwamba Moja ya jambo ambalo linafanya watu wengi wanashindwa vita vya kiroho ni kukosa uwezo wa kuomba. Na adui anajua akiweza kukuzuilia kwenye eneo la maombi amekumaliza. Kwa nini? Kwa sababu hata haya tunaenda kushughulika nayo leo hii, tunashughulika nayo kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ukiona kwamba kiwango chako cha maombi, uwezo wako wa kuomba umeshuka, pengine ulikuwa na uwezo wa kuomba masaa mawili mpaka matatu, yameshuka, yamefika moja, na hilo moja lenyewe unapiga miayo kama unasikia njaa wakati umetoka kula, kama unasikia usingizi wakati hujatoka kwenye mkesha, ujue kaburi limekumeza. Kaburi limekumeza katika ulimwengu wa maombi. Kiwango chako cha maombi kimeshuka, unahitaji kushughulika na. Acha nikwambie, katika maisha yetu sisi tuliookoka, mpenyo wa aina yoyote, mpenyo wa aina yoyote, chanzo chake kiko katika kina cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo adui akikuzuia kuomba, mpendwa, ndio maana nilikwambia kwamba adui, moja ya silaha kubwa anayetumia, anahakikisha amekamata ndoa sawa sawa. Anajua kabisa kwamba akikamata ndoa uwezo wenu wa kuomba unashuka. Kwa sababu nyumba ikiwa na mafarakano hamwezi kukaa pamoja muabudu. Mnasemaje Mungu ni mwema wakati ukisema Mungu ni mwema umetutendea mema, mwenzako anakuangalia. Yaani mema waliotutendea ni kugombana. Kuna maombi hapo? Hakuna maombi. Kwa hiyo ujue adui akikukamata kwenye eneo la maombi amekumaliza. Kwa hiyo ukiona kiwango chako cha ujue kwamba maisha yako yamemezwa na kaburi. Kaburi limeyameza maisha yako, unahitaji kuchukua hatua siku hii ya leo. Kaburi hilo ni lazima liachilie maisha yako, lazima liyatapike, lazima litapike kiwango chako cha kuomba kirudi katika hali ambayo ulikuwa nayo, na si katika kiwango ambacho ulikuwa nacho cha kuomba masaa mawili au matatu, kiende mbali zaidi, kwa sababu kila inapoitwa leo unatakiwa uwe mtu unayekuwa katika roho. Kama leo unaomba kuishia masaa mawili, dalili ya mtu ambaye anakuwa kiroho vizuri, unatakiwa kesho uongeze kiwango chako cha maombi. Kama masaa mawili, kesho omba mawili na nusu mpaka matatu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikia, unaivunjaje hii nguvu ya kaburi? Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ile ya 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 49. Mstari wa 49. Haleluya, haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 49. Unaivunjaje hii nguvu ya kaburi? Uwe mtu muombaji. Sema inatakiwa uwe mtu muombaji. 49 anasemaje? Basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako, ukaitetee haki yao. Ili Mungu aweze kuitetea haki yako lazima asikie nini? Maombi. Asikie maombi. Lazima uwe mtu muombaji. Kwa hiyo nguvu, njia moja ya kuivunja hii roho ya kaburi, lazima uwe mtu muombaji. Ndio maana anasema kwamba uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni. Haleluya. Jambo la pili, unaivunjaje hii nguvu ya kaburi? Na Zaburi sura ya 93 mstari wa 5, tuwekee Isaya 35 mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Maisha ya utakatifu, Yaani ukiishi maisha ya utakatifu, hata kama ni mjinga, kwenye njia ya kumwendea Mungu hautapotea ukiwa mtakatifu. Kwa hiyo ili uweze kuivunja hii nguvu ya kaburi, unahitaji kuishi maisha ya utakatifu, sababu anasema patakuwa ni njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi hawatapita juu yake. Kwa hiyo watakaopita ni wepi? Ni wale walio safi ambao ni watakatifu. Na kwa maana hiyo maisha ya kiroho ili uweze kupata ushindi ni lazima uishi maisha ya utakatifu, ili haja zako au hoja zako zipate kuwa na nguvu mbele za Mungu. Lazima uishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Hayo maandiko mengine utayasoma, au tusome Zaburi ya 93. Ebrania utaenda kusoma mwenyewe Ebrania 12:14. Tuwekee Zaburi 93 mstari wa 5. Zaburi sura ya 93. Shuhuda zako ni amini sana. Shuhuda zako ni amini sana. Utakatifu ndiyo uifaao nyumba yako, e Bwana, milele na milele. Utakatifu ndio unao ifaa nyumba ya Bwana milele na milele. Sasa kama ni utakatifu ndio unaoifaa nyumba ya Bwana, ujue yasiyo matakatifu hayatakiwi kuingia humo. Na kama unataka kupata ushindi, ni lazima uishi maisha ya utakatifu. Jambo la tatu, unaivunjaje hii nguvu ya kaburi? Tuwekee Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 23. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 23. Ishi maisha ya kimaagano. Ishi maisha ya kimaagano. Wafalme wa Kwanza 8:23. Akasema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Mungu ashikae nini? Maagano na watumishi wake. Na unajua kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Ashikae maagano na rehema kwa watumishi wake waendao mbele zake kwa mioyo yao yote. Shika maagano. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Kwenye pointi hiyo hiyo ya kushika maagano. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Sasa ukiona jambo liko kwenye Zaburi alafu hilo limeenda kwenye Nyakati, ujue ni kitu ambacho Mungu amekiwekea uzingativu zaidi, kwamba hata kama umepita huku kwa kupepesa ukuliona, ukifika huko mbele utalikuta. Ishi maisha ya kimaagano. Maagano, uwe mtu unayeishi maisha ya kimaagano na Mungu, kwa sababu ni Mungu anayeliangalia neno ili apate kulitimiza. Uwe na hakika ya kwamba hawezi kuwa na kigeugeu kwa yale ambayo alisema kwamba atayatimiza. Kama amesema ya kwamba nijaribuni kwa njia hii muone kama mimi Mungu sintawafungulia milango na madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka katika nyumba yenu, na maghala yenu hayatatindikiwa chakula, kapu lenu halitaishiwa, halitakuwa tupu. Uwe na hakika ya kwamba kama amesema hivyo, sasa angalia kinyume chake. Kama ukufanya ni nini? Ina maana milango na madirisha ya mbinguni hayatakuwa wazi. Kwa nini? Kwa sababu hatayafungua. Kwa nini? Kwa sababu hukumjaribu. Na uelewe hii ni sadaka ya kimaagano. Kwa hiyo tunaposema ishi maisha ya kimaagano, ni wigo ulio mpana. Maagano ni maeneo mengi. Umemwekea Mungu nadhiri ya kwamba Bwana, ukinibariki kwa hili na lile, au ukinipa kazi hii, hii kazi inayofuatia hapa, ukinipa mimi nitakufanyia hiki na hiki. Halafu amekupa, unajifanya umesahau. Mbona hukusahau kuweka nadhiri wakati hujaipata ile kazi? Uwe na hakika ya kwamba Mungu anasimama katika maagano. Kwa hiyo silaha moja yapo ambayo ina nguvu sana, itakayo nguvu ya kaburi. Hakikisha katika maisha yako unaishi maisha ya kimaagano.
Ukiishi maisha ya kimaagano utakuwa huna ugomvi na Mungu. Na ukiwa ni mtu ambaye huna ugomvi na Mungu, uwe na hakika ya kwamba hakuna vita yoyote ile ambayo itainuka juu yako Mungu anyamaze kimya. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mtu wake, unashika maagano yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na moja ya njia ambazo adui anazitumia sana kwa wateule walio wengi, hata sana kwa sisi ambao tumeokoka, na hiyo ipite mbali na mji wa Bwana, haleluya, ni kuwafanya watu washindwe kushika maagano mbele za Mungu. Hebu fikiri kama